Unaona sasa? Unaona na zile pale ile? Ile ndio imekomaa sasa ile.
Wewe una macho vizuri wewe. Hivi umeona hii hapa, umeona hii? Hii ndio imeiva sasa mpaka imekomaa kabisa vizuri.
Ah. Wewe tatizo lako hata wewe hivi wewe nazi unazijua kweli? Nazi kabisa ile pale najielezea ile imeshakomaa kabisa ile.
Kwa nini unasema iko wapi?
Ile pale ile angalia ilivyo kwanza yenyewe ya njano.
Ah, kumbe unasemea hii hapa.
Eh.
Hii nilikuwa sijaiona.
Sasa umeona?
Sasa sikia. Wewe una kimwili kidogo unaweza kupanda hapo tu chapo ukaishusha au vipi?
Ah. Wewe mimi sipandi pale. Labda wewe ndio upande. Wewe umeona mwili wako mkubwa kidogo ukipanda hapo fresh.
Wewe mwili wangu mimi mkubwa, umeona huo mnazi huo? Huo kwanza mnazi mwembamba huo, mimi nikipanda mimi mnazi utakatika huo. Wewe mwili wako chembamba hicho kipanda hapa hata mnazi hautikisiki hata kidogo yani.
Kwa hiyo mimi nikipanda pale ule mnazi hautokatika.
Kuona bishana na watu wenye miili mikubwa sio? Wewe uone kama mimi na wewe uone. Hatulingani hata kidogo. Wewe ukipanda hapo upanda tu hapo chapo mnazi ule nini ile. Nazi unaishusha chapo. Tuendelee na mambo mengine.
Ah, hizo sarau sasa. Hizo sarau kwani wewe ukipanda kuna nini?
Sasa tunabishana tena.
Sio tunabishana, uzito upo kwenye mifupa. Wewe mimi naweza nikapanda kumbe mimi ndo mzito kushinda mnazi huo ndo.
Wewe bana, wewe una mwili wa kunitisha mimi. Wewe uone body kama hili?
Panda bwana, acha mambo yako, panda bwana.
Mimi mnazi utakatika ule. Unaona ukikatika mimi mnazi pale utanipa shida tena kuanza kupanda minazi mingine hapa. Lakini ni vizuri sana ungepanda wewe kwa sababu una mwili mdogo.
Afu hizo hapo sarau, mbona unakandia sana mwili wangu mdogo?
Kwa sababu naona mwepesi sana. Ukipanda hapo hamna shida.
Wewe si upande, kwani ukipanda wewe kuna shida gani? Wewe panda hapo, wewe kwanza wewe mrefu, eh? Wewe panda hapo.
Blaza, hebu angalia. Tazama tu mwenyewe. Tupimane tu tuonekane kwamba nani mwenye mwili mkubwa mimi na wewe ambao anaweza kapanda hapo asitikise huo mti. Tuangalie tu kweli.
Sasa hapo habari za kupimana zimekujaje?
Sasa wasema mimi kwamba naweza kupanda hapo, mimi nikipanda hapo kwa mnazi wako katakatika kweli. Angalia tu.
Hizo hapo za lao.
Hata nikiweka mkono tu hapo akilingani.
Hizo za lao, afu naita utani kwenye ukweli. Hizo hapo za lao hizo. Sasa mimi sipandi. Tafuta mtu wa kupanda.
Sasa shida nini?
Panda mwenyewe.
Hapo sipo hapa kupanda tu chap chap tu hapa mara moja mwanangu. Ehe. Lakini mwanangu na njaa.
Una njaa basi nakwambia angua nazi unaanza kuleta ubishani. Yaani vitu vingine sio vya kubishana ila unabishana.
Vipi yule nani jirani yako pale miogo vipi?
Ah! Hey, ayo ya miogo nilimkopa. Ambaye madeni mabaya. Alinifuata mpaka nyumbani unaambiwa. Fuata naambiwa purukushani. Ila bahati nzuri bwana tunajua sisi mimi mjanja mjanja. Nikampotea yayo. Yaani sasa hivi usione mimi nakuja kuja huku na shinda shinda huku mimi huku natafuta nisharibu.
Da.
Yaani kila mtu anatafuta. Kombo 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 komshatabeli sana. Eh.
Sasa mwanangu dawa ya deni ni kulipa. Sasa achana na hiyo. Unamkumbuka yule mangi wa pale dukani? Yule mangi mwanangu. Unakumbuka nilimkopa? Sasa juzi hapa nimetoka kumpigia tena simu.
Nakumbuka.
Kaambia wewe mwanangu, sielewi hapa nina msiba nyumbani kwangu hapa, mtoto wangu kafariki.
Ah, wewe mtoto mtolee wapi?
Mwanangu si njaa tu na zenyewe njaa tu, nikaamua tu nimdanganye.
Umemkufuru Mungu tatizo.
Hapa tupo duniani bwana, tujienda kwa Mungu. Akanitumia shilingi 50,000 tena. Hey.
Kweli wajinga ndio waliwao. Yaani mtu kakukopa mara ya kwanza hajakulipa unamkopa tena.
Wewe hujui kulia shida wewe, ndio maana unatambatamba hapa sana mjini. Lia shida mtu mpaka kuelewa, yani unakazia mule mule. Akishakuona tu kama umekaza mule mule, basi mwenyewe analegeza kamba, mwenyewe anakupa. Wala hakuuliza maswali mengi. Kwa sababu ukishamlegezea kile kisauti cha huruma huruma kile, basi unamtia naye huruma kwamba huyu kweli mwanangu ana shida huyu. Basi anakumwagia mzigo pup.
Ah, haya. Sila utamlipa sasa, mimi sina dawa ya deni kulipa na utalipa.
Sasa hapo jaribu kufikiria.
Umeona? Umeona? Tulia, anza kwenda mbona hata kukimbia mwa. Karibu.
Asante. Habari?
Salama.
Nikusaidie nini?
Kasuka nimemkuta.
Kasuka.
Yeah.
Yupo ila kaniambia nikwambie yeye hayupo. Karibu. Ingia na. Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu kiongozi.
Mimi sina muda wa kukaa hapa. Nimefunga duka langu huko kwa sababu yako.
Ha. Unamdai?
Huna mdai. Sikiliza. Siku ya kwanza kaja pale dukani anasema nyumbani kwake huku hawajala. Kakopa mchele, kakopa maharage, kakopa unga. Yaani thamani yake kama shilingi 15,000. Siku ya pili pia ananipigia simu ananiambia amefiwa, mwanae amefariki. Kwa hiyo mambo ya msiba nini na kila kitu nimuongezee kama shilingi 30,000 hivi. Nisikilize. Mimi ninachokitaka hapa ni pesa yangu. 50,000 kasoro, nataka pesa yangu.
Ah, ndio kama tangu jana basi sisi jana huyu kaenda kuchafua meza. Jana tulikuwa kitambaa tunalewa jana. Kumbe ile hela itakuwa ulipe.
Wewe sasa unaongea nini anakuhusu wewe hayo? Ah.
Sasa
Asimsikize huyu jamaa, huyu anakudanganya huyu.
Oya. Kwanza umenidanganya unajua. Kufiwa kumbe hujafiwa wala nini, nimekupa pesa yangu umeenda baa kuchafua meza.
Nilikuwa mwenzio. Nilipotoka kwenye mishemishe zangu pesa nilidondosha yote. Huyu anakudanganya tu huyu.
Sikiliza blaza.
Twange.
Basi sikia, basi acha basi shati kidogo nikwambie kitu. Naomba unisikilize basi, naomba unisikilize.
Nakuachia unanipa pesa yangu.
Usimsikilize blaza wewe.
Wewe nawe kaaga kimya huko wewe vipi wewe? Alafu mtu kama haya basi nakaribisha nyumbani kwangu kufanyaje?
Mtwange hata kulipa mtwange.
Basi nisikize basi. Nenda kukuletea pesa yako kweli, niachie hii, lakini shingo unaniumiza huku, mbona mwenzio huko shingo naumia.
Kwa hiyo nikikuachia unaenda kuchukua pesa yangu.
Naenda kukuletea pesa yako kama kamili, nakupa yote. Sibakisha hata nini hata kidogo.
Haya, kachukue pesa yangu, mimi nirudi zangu dukani.
Ni kulipa. Wewe naye wewe msembe kweli yani. Usingemwachia ungempiga hata ngumi mbili za chembe naona. Akulipi wewe usipocheza atakuwa akulipi.
Anilipi? Yaani hapa hatoki. Sababu hili ndio geti la kutokea, atatokea wapi? Yaani huyu hapa hatoki. Mimi hapa sitoki bila kupata pesa yangu.
Na unajiamini unakuja kudai afu hujapata kitu kichwani. Angepiga hilo pala maskini ya Mungu mtu wenyewe ubongo wa bata wewe angekuumiza.
Haikuhusu, fanya mambo yako.
Basi na wewe nakwambia tu umemkopesha mwenzako kaenda kulewa.
Mimi mpaka nimefunga duka langu kule. Jana ilibidi mimi nilipe langu. Umeona bwana? Jana siku nzima imepita. Na leo pia siku nzima ipite, mimi nimeshindwa kuchukua unga msingi, yani msingi wangu wote kachukua yeye.
Ha. Kwa hilo kosa la nani? Kosa lako.
Kwa hiyo mimi huruma yangu imeniponza, si ndio?
Huruma ndio maana aliimba huruma yangu imeniponza. Ulikusikia nyimbo? Sasa fanya kitu, usicheza kulipa. Mabongo ukimpa nafasi tu ajitetee, mama yangu mzazi. Yaani.
Habari za saizi?
Salama shemeji, kwema?
Aya, mimi natoka.
Mbona atokei?
Oh, sikia. Unajua mimi nimekaa naye muda mrefu. Ndani ya kuwa na mtu, ndani ya kuwa na demu. Yule oh, mimi hapa nina wasiwasi. Nina wasiwasi.
Sijakuelewa. Wasiwasi gani?
Maana sisi ndani tulikuwa wawili tu. Ila wewe toka nani wewe?
Huyu si mdada yule kavaa baibu yule.
Huu janja mchezo, ushacheza mchezo.
Wewe subiri, yule pale ni msichana.
Hebu tena ngoja.
Yule mimi nahisi kama sio mkewe aliyefiwa na maana kaniambia mwanae amefariki. Kwa hiyo yule nahisi itakuwa ni mke wake.
Ana familia yule shemeji yake Mangi, acha uzembe, ana familia yule.